Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nuru ya Uislamu, alhamdulillah, baada ya darasa lizuri sana la Sheikh Allah mlipe kheri kuhusu utaratibu wa kumwandaa maiti na kumkosha na kadhalika. Lakini kama leo mashallah tunakavyojua Jumamosi leo tuna kipindi cha maswali na majibu kuhusu mpangilio wa ibada ya hija, na hivyo hivyo alhamdulillah kipindi kimeanza jana. Na la ajabu RAIS TV Nuru ya Uislamu, ukiweza maswali yani unapewa zawadi yako inshallah. Kwa hivyo tegeni sikio inshallah. Tunajua kwamba ibada ya hija ina faida kubwa. Ibada ya hija ina faida kubwa kwa mwaminifu. Utaulizwa ni faida gani ambayo umepata katika ibada ya hija. Mbili, katika nguzo tano za Uislamu, bimaana shahada mbili, zaka, saumu, hija na hivyo hivyo swala, mashallah. Hizo nguzo tano, kuna nguzo mbili ambazo zina sharti. Nguzo mbili tu zina sharti. Jamani, tatu hazina sharti. Kwa hivyo inshallah atakayeweza basi zawadi ipo. Labda mzee wangu shekhe, uko tayari shekhe? Naam shekhe, salamu alaykum shekhe. Asalamu alaykum.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Tumesema ya kwamba kwanza faida ya ibada ya hija, labda kwa Muislamu umeshafaidika nini shekhe?
Alhamdulillah, kwa Muislamu faida ya hija kwa kweli ni kitu muhimu kwa Waislamu.
Naam.
Kwa sababu ni kitu chenye Mwenyezi Mungu alituamrisha kwa hali na hali tufanye hija.
Aiwa.
Baada ya Mwenyezi Mungu kuamrisha mtume wetu nabii wetu Ibrahim achinje mwanaye, ikabidi aitiki amri ya Mwenyezi Mungu, athibitishe amri ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha.
Wakati anapotaka kumchinja amri, anapotaka kumchinja.
Asante, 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 asante. Hapo umepatia bimana katika swala hilo shekhe, umepata faida namna Nabii Ibrahim na Mwana wamejikurubisha mbele ya nani? Allah. Asante shekhe. Aiwa, bado swali moja alafu napewa zawadi yako nono hapa shekhe. Katika nguzo tano za Uislamu kuna nguzo mbili ambazo ili uzitekeleze lazima patakuwa sharti. Ni nguzo gani?
Nguzo pambakia moja na waza inshallah.
Hapana. Katika nguzo tano za Uislamu, sawa kuna shahada mbili hizo, kuna swaumu, kuna swala, kuna zaka na hija. Haya, kuna nguzo mbili ambazo lazima panapatikana sharti.
Ndiyo sharti ya nguzo hizo.
Ni nguzo gani?
Nguzo ya kwanza ni kuwa Muislamu na kutoa shahada.
Nguzo ya shahada mbili, swaumu, swala, zaka, hija, sawa Kuna nguzo ambazo ili uzitekeleze panapatikana sharti ndani yake.
Sharti ya hija kwanza.
Aha, ya kwanza ni nini?
Sharti ya hija kwanza.
Ngoja shekhe, ya kwanza ni nguzo gani?
Ya kwanza.
Ayo.
Ya kwanza Ya kwanza ni hija.
Umesema hija. Okay, ya pili?
Ya pili ni toa shahada. Ya pili.
Fikiria shekhe wangu, pata zawadi safi hapo.
Ya pili.
Umesema ya kwanza ni hija. Naam, ni ukweli hija lazima uwe na uwezo ndio utakwenda hiji Maka. Ehe, nguzo nyingine ambayo ndani mna sharti ni nguzo gani?
Kwa Muislamu labda.
Shekhe wangu, labda umesikia sikia mambo haya shekhe. Wewe bwana unaita bwana Yusuf Saifullah Saifu Juma. Shekhe, jambo shekhe.
Alhamdulillah.
Labda umesikia Ehe. Nguzo ya kwanza shekhe amesema ni nini? Ni hija. Hebu nguzo ya pili?
Ni zaka.
Takbir. Sasa labda mtagawana nyinyi labda tunaona. Naam, alhamdulillah, kama kawaida ya RAIS TV Nuru ya Uislamu, mshindi kwa sababu hawa ni washindi wawili, maana wamesaidizana hapa. Kwa heshima zako wewe ndio utamgawia mdogo mtu huku. Sheikh, unasemaje kuhusu jambo kama hili?
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli radio yetu TV RAIS TV Nuru ya Uislamu, tunaishukuru sana sana kwa jambo linalofanyia Waislamu Kwa kutaka Waislamu waijue dini yao kwa haki.
TV Nuru ya Uislamu,
Kwa kweli alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie na awazidi kuwapa nguvu, waendelee hivyo hivyo kwa kusema wapanue Uislamu Bujumbura na vijijini huko, wapande na ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima, alhamdulillah, mashallah, alhamdulillah Sheikh.
Jazakallahu khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. Amin. Sheikh, mashallah pia Sheikh Saif bwana, unasemaje Sheikh? Unasemaje kuhusu jambo hili?
Mimi sina mengine zaidi ya kuongeza kwa sababu bwana mkubwa wangu shekhe wangu ameshamalizia yote. Cha muhimu ni Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, awape afya na nguvu, kwa sababu Uislamu uzidi kupanuka na ilmu tupate, Waislamu wazidi kupata ilmu.
Pia tunasema labda kama mna zile simu za YouTube zile, basi mashallah huenda kwa kesho kwa uwezo wake Allah mtajiona vizuri katika mtandao mnakavyosaidia umma yani waelewe kumbe kuna nguzo mbili ambazo Muislamu lazima ajue kuna sharti.
Alhamdulillah, tulikuwa tumesahau kidogo, tumefurahi pia sisi wawili kwa jumla kwa kupata kazawadi kidogo ka envelope, hatujui ni kangapi. Alhamdulillah, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yote itakuwa ndani. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, alhamdulillah, bado tunaendelea mbele kuhusu maswali ya chamsha bongo utasema kidogo hapa tuna dada yetu inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sio kama ni jibazi kidogo hapa hivi inshallah. Dada hujambo?
Sijambo, alhamdulillah, namshukuru.
Za shughuli dada.
Alhamdulillah.
Labda ndo mara ya kwanza kuzungumza na RAIS TV labda.
Ndio mara ya kwanza kabisa.
Basi nakwambia channel hii ina maajabu yake, ina maswali madogo madogo ya dini na ukipatia unapewa zawadi yako. Katika maswali ya leo mashallah ni mawili peke yake. Swali kama zawadi. Swali ya kwanza ni kwamba ibada ya hija. Labda umeshuhudia sana ibada ya hija, watu wanakwenda Maka hivi na hivi. Kama wewe Muislamu labda unaweza kupata labda tuseme faida gani katika ibada ya hija?
Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia waikami swalati wasaumu Ramadhani na kuhiji Maka. Lakini kuhiji Maka kama mwenye kuna uwezo ndo anaenda kuhiji Maka. Kama hauna uwezo sio lazima sana, lakini ni bora zaidi.
Hebu nimesema katika ibada ya kuhiji Maka pale kuna kisa ambacho labda kila Muislamu anashuhudia kila mwaka wa kuhiji. Labda ndivyo dada. Sasa kama wewe Muislamu unapata faida gani katika historia?
Historia Historia ya hija, yani historia ya hija yenyewe imepatikana ni wakati Nabii Ibrahim
Na nani?
na Ismail katika pango, Ismail katika ile pango
Walifanya nini? Hebu fikiria, Nabii Ismail na Nabii Ibrahim walifanya nini? Walikataa amri ya Allah au walikubali?
walikubali amri ya Allah.
Kumbe ni Nabii Ismaili na Nabii Ibrahimu walijikubalisha mbele ya Mola wao, maana kama wamejisilimisha mbele ya Allah. Asante. Swali la pili inshallah ni kuhusu nguzo tano za Uislamu. Kuna shahada mbili, kuna swaumu, kuna swala, kuna zaka, kuna hija. Katika hizo nguzo tano kuna nguzo mbili ambazo zina sharti. Nguzo mbili tu unazitaja ambazo ndani mna sharti. Ukiweza hapo dadangu, bahasha ipo kwa ajili yako. Narudia tena, katika nguzo tano za Uislamu ambazo ni shahada mbili, swala, swaumu, zaka, hija. Katika nguzo tano hizo kuna nguzo mbili ambazo ndani ya nguzo mnapatikana sharti. Ni nguzo zipi? Karibu.
Cha kwanza ni swala. Hija.
Hija, wasikugonani kule.
Siko na nini hija.
Hija, Ya pili.
Cha pili
Ya pili nini?
Cha pili zaka.
Zaka. Alhamdulillah, naona kwamba wewe barakallahu fik, Allah kulipe kheri. Aywa, labda hapa aywa, bahasha hili katika RAIS TV Nuru ya Uislamu ndio maajabu yake. Labda kama kitu hichi dada, unasemaje?
Nashukuru sana, shukrani. Mdumu mzidi kabisa, mzidi kututembelea tuweze kujibu maswali kila siku.
Labda pia katika wasia wako dada zetu kama hao wengine wanakimbia maswali, unaweza kuambiaje?
Naambia vizuri kabisa, wasiokopi, waje, afadhali ashindwe au nini. Tena kitu kingine, madrasa yako wazi, tujitahidi twende katika madrasa inshallah.
Dadangu mashallah amesema kweli, sio kukimbia bali njoo ujaribu alhamdulillah, na ufuatilie katika channel Rais TV YouTube, utajiona mwenyewe unakavyojibu alhamdulillah, na ulimwengu mzima utakujua kwamba dada yetu mashallah alhamdulillah amepata katika Rais TV. Sheikh, asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu jambo.
Alhamdulillah ala kulli.
Unazungumza na ndugu yako Abubakar Zubair jina maarufu Aba Sauda. Sheikh, tunako nani jina?
Jina langu ni Juma Ramadhan kwa jina maarufu Loketo.
Mzee wetu jambo Sheikh.
Alhamdulillah ala kulli.
Mashallah alhamdulillah. Hiki ni kipindi cha Rais TV Nuru ya Uislamu ambacho mashallah kinauliza maswali kuhusu dini alafu unapewa zawadi yako. Swali la kwanza ni kuhusu ibada ya hija. Ibada ya hija kwa mwanadamu ambaye ni Muislamu inamkumbusha nini? Ibada ya hija inamkumbusha nini mwanadamu? La pili, katika nguzo tano za Uislamu ni nguzo ngapi ambazo zinatekelezwa kwa masharti? Naam, Sheikh, karibu.
Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama ma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam, ema kuhusikana na masuala yako mawili kuhusikana na nguzo za Uislamu ambazo zinazotekelezwa kwenye sharti au kwenye masharti ni nguzo mbili.
Naam. Naam. Aiyo. Asante. Nguzo gani na gani?
Nguzo ya kwanza ni zakat, alafu nguzo ya pili ni hija.
Zaka, Kweli kabisa.
Naam, hizo nguzo mbili ndizo ambazo zinahitajika kwa kutekelezwa kwa masharti.
Asante, Manake mtu kama hana uwezo wa kutoa zaka mbele ya Allah halaumiki, wala labda hija ndio hivyo tena, hana uwezo halaumiki. Asante. Naam. Naam, Sheikh, inshallah swali la pili.
Swala la pili kuhusikana na hija inamkumbusha Muislamu kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na Ismail alayhi salatu wassalam, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuamrisha Nabii Ibrahim aweze kumchinja mwanaye.
Naam. Naam. Naam.
Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia
Jalalu. Yani kichinjwa.
kichinjwa cha kumgomboa Nabii Ismail alayhi salatu wassalam.
Mashallah. Takbir. Shekhe, mashallah, Shekhe Juma Luketo, Allah kulipe kheri shekhe wangu. Na labda ndio mara ya kwanza labda kuzungumza na wewe. Hii ni zawadi hii. Inatoka katika Rais TV Nuru ya Uislamu. Shekhe wangu, labda unaweza kusemaje kuhusu vitu kama hivi dawa? Acha kwanza zawadi, dawa kama hii shekhe, unasemaje?
Dawa hii kwa Muislamu ni lazima.
Naam.
Ndiyo, ni lazima kwa Muislamu kwa kuwa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kila Muislamu afanye nini? Amrishe mema na akataze mabaya.
Mabaya. Mashallah.
Naam.
Alhamdulillah.
Naam.
Sheikh, pia tunakuomba kitu kimoja, ufuatilie Rais TV katika YouTube. Naona kuna simu yako kabambi ya simu hapa, alhamdulillah, utajiona ukavotoa hizi jawabu na wengine labda walioshindwa. Ni vipindi vingi alhamdulillah, tumeanza mwezi Ramadhani shekhe. Kwa hivyo Allah walipeni khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia na nyinyi Mwenyezi Mungu awazidishieni na awaondoleeni matatizo na mitihani kwenye kazi zenu insha Allah. Naam, shukran.
Afwan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wahdahu, Allah shukuru kutujalia tena uzima na siha. Labda kuna wale ambao wamefishwa, Allah tunamuomba kwa huruma zake wasamehe, kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Nuru ya Uislamu, hapa pia tupo Buyenzi, barabara ya 12 0 namba DC kwa 11 hivi alhamdulillah. Kipindi ambacho kiko leo hewani kidogo sana ni kipindi ambacho kinahusikana kuhusu ibada ya hija, ina nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah tuna ndugu zetu hapa. Jambo la kwanza naona kabisa wamekaa vizuri. Masheikh, asalamu alaikum. Hamjambo jamani wazee wangu waheshimiwa. Alhamdulillah, Allah bariki inshallah vikao vyenu. Labda kidogo nijibanze pale kidogo, sijui niruhusu au? Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Naam, mashallah, bila kwenda mbali jamani, kipindi ni masuala ya dini, sio kusema labda ni siasa wala unafiki wala nini. Na mashallah Muislamu lazima dini yake fahamu vizuri. Kama tulivyosikia kwamba kuna ibada ya hija. Ibada ya hija Kwa mwanadamu ambaye ni Muislamu inamfidisha nini? Ima inamkumbusha nini? Ibada ya hija inamkumbusha nini mwanadamu hasa Muislamu? Halafu swali ya pili ni kuhusu nguzo tano za Uislamu. Uislamu na nguzo tano, lakini ni nguzo ngapi ambazo hazitekelezwi isipokuwa katika sharti? Sheikh wangu upo?
Naam, nipo kabisa.
Jina maalum naitwa Abubakar Zubair Haba Sauda. Sheikh, jina lako nani?
Na mimi naitwa Daudi Juma Ramazani.
Alhamdulillah. Sheikh, labda umesikia maswali haya.
Naam, nimeyapata yote.
Aha. Hebu ibada ya hija inakukumbusha nini?
Nakumbusha ni story kubwa sana ya baba yetu wa imani Ibrahim na mama yetu
Nabii Ibrahim na nani?
na Hawa
Na Hawa.
na Hajar
Hajar na nani mwingine?
na Ismail.
Manake ni ibada ambayo inamkumbusha ile historia, inamkumbusha mwanadamu afahamu ya kwamba kuna historia kubwa sana Nabii Ismaili na Nabii Ibrahimu.
Ibrahim.
Hebu palikuwa kitu gani hapo?
Palikuwa muda mwingi walikuwa walipoteana na walikuwa walipoteana, walikutana mwa ule mlima
Ule mlima wa Arafa.
wa Arafa pale ndio kabida ni wakutane pale wamshukuru Mwenyezi Mungu, waombe dua.
Hebu hapo umekwenda katika historia Nabii Adam na Hawa. Tumesema Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili. Kuna jambo ambalo walilitenda mbele ya Mola wao, ni kitu gani?
Nabii Ibrahimu na Nabii Ismaili.
Nabii Ismaili.
Nabii Ibrahimu atekeleza wajibu wenye aliamrishwa na Allah kumchinja mwana Ismaili.
Takbir. Ya kwanza hiyo. Kumbe Nabii Ismail na Nabii Ibrahimu mbele ya Mola wao walijisalimisha katika kutekeleza ibada ya kuchinja. Sheikh, unakuja vizuri. Tunamwomba Allah kulipe kheri inshallah. Tega sikio, yani suali ambalo ni kama gift, zawadi. Inabidi kwa Muislamu atekeleze vizuri sikio. Katika nguzo tano za Uislamu, nguzo tano za Uislamu, ni nguzo ngapi hutekelezwa kwa masharti? Ni nguzo ngapi ambazo utachunguza vizuri, hapa bwana mimi simo hapa, unaacha. Na hapa simo bwana mimi naacha, hapa simo bwana naacha, hapa simo anda. Sasa ni ngapi?
Nguzo ya kwanza ndio nikasema mimi vyangu mimi ni ya hija.
Takbir. Sheikh unakuja bwana. La mwisho
La mwisho hapo ndio kaongezea ni sala.
Fika siku hizi. Sala kweli. Ya kwanza umesema hija.
Naweza
Hija.
Ngoja kidogo Sheikh.
nikamsaidia hapo hivyo ndugu yangu.
Hija alafu ya pili Sheikh.
Ya pili hapo
Nimesikia. Ni Sheikh.
zaka.
Takbir. Sheikh wangu mashallah umepata bwana. Umepata Sheikh. Ndivyo kama Sheikh ulikuwepo. Sheikh wangu. Zawadi yako Sheikh. Sheikh, unasemaje kuhusu labda harakati Sheikh?
Harakati hizi ni nzuri sana, naombea dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuongoza penye lizito, afanyie wepesi, na hii ni njia kubwa ya kutangaza dini ya Allah na kuelimisha watu kama vijiwe vyetu hivi mwe mnatupitia, tuwe tunapata faida na wengine huko wanapata faida.
Inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Labda kuna wale ambao watasema labda sasa tutaupata wapi? Unaandika RAIS TV Nuru ya Uislamu. RAIS TV Nuru ya Uislamu. Maana kwa kweli masheikh Allah walipeni khairi, au bariki sana kwenye vikao vyenu hivi vya khairi, tutawatembeleeni sana inshallah. Naona ni vijana wanachapa kazi zao, Allah wabariki wote kwa ujumla. Na labda shekhe wangu hapa kawa shekhe, lazima leta shekhe hao shekhe. Lazima kawa shekhe. Naam shekhe. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, ndugu mtazamaji wa RAIS TV, alhamdulillah, hapa ndipo tunatuananga kwa siku ya leo. Tulikuwa na vijana wetu pale, Allah wahifadhi, awalipe kheri, mashallah. Wamejibu wote kwa ujumla, na hivyo hivyo tunaombeni inshallah dua zenu, na hivyo hivyo tunaombeni pia mtuhusie, kwa sababu kazi hii lazima watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Mlikuwa na ndugu zenu katika kazi ya da'wa, Kameramani ambaye jina lake ni Idi Bukuku, na pia mashallah mimi mtangazaji wako wa kipindi hiki cha maswali na Majibu, Abubakar Zubair jina maarufu Aba Sauda. Inshallah tuendelee tena labda tena wiki kesho kufuatilia vipindi vingine ambavyo vitakuwa yani vinatoa faida sana inshallah. Tunasema mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.